Ndakidemi, Mheshimiwa Dr. Pauline Nahato ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nami nianze kwa kumpongeza sana waziri wetu wa elimu Profesa Adolf Mkenda na naibu wake Omar Kipanga, katibu mkuu, watumishi wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na taasisi zilizopo chini ya wizara kwa kazi kubwa sana wanaofanya kwenye sekta yetu ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenendo wa hii wizara kusema ukweli ni mzuri sana. Tunaona kuna mambo mengi mazuri yanafanyika, kuna mageuzi makubwa ambayo wamefanya na wanasimamia vizuri sana sekta ya elimu kuanzia shule ya msingi, shule za sekondari, vyuo na taasisi zote ambazo ziko chini ya wizara. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Na pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri ya bajeti ambayo amekuja na mikakati mitano ambayo anataka afanikishe mambo katika wizara hii. Kikubwa pale kwenye bodi ya mikopo nimeona mna programu ya kufuatilia ile mikopo ambayo mmetoa. Naomba muongeze nguvu pale, bodi ya mikopo iongeze nguvu, pesa zirudi, wanafunzi wengi zaidi wasomeshwe. Na kwenye kutoa mikopo turudi nyuma tuangalie zile programu ambazo tulikuwa tunawapa mikopo zamani kama madaktari, watu wa sayansi, wa mahesabu. Tusiache mtu pale, maana hao ndio wanakuja kusaidia kujenga nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla wizara yetu imepata kiongozi bora sana. Ni mchapakazi, ni msikivu sana, ni mnyenyekevu, ana upendo na ana ushikamano wa hali ya juu na wabunge wenzake. Kwa hiyo tunakupa maua yako Profesa Mkenda katika majukumu yako. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu utajikita kwenye kuboresha viwango vya vyuo vikuu hapa nchini. Na nianze kwa kusema Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba lengo la mzazi yeyote au mlezi yeyote anapompeleka mtoto wake chuoni ni kuhakikisha kwamba anapata elimu bora, anapata ujuzi, anapata uzoefu na pia mwishoni anakuwa na mafanikio kwa kuajiriwa kwenye sekta binafsi, sekta za serikali au kwa kuwa mjasiriamali mwenyewe kwa kujiajiri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ili hili lifanyike ni vyema kabisa zile taasisi zote ambazo zimepewa dhamana ya kuwapa vijana wetu elimu zikawa zimekamilika kikamilifu. Na takwimu tulizonazo Mheshimiwa Mwenyekiti zinaonyesha kwamba nyingi ya taasisi zetu hasa zile za serikali na binafsi hapa nchini hazijakamilika, zina upungufu wa hali ya juu. Na sitaki kurudia data alizotoa Dr. Oscar Kikoyo jana, lakini alichosema ni ukweli na alitoa mfano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kutokamilika kwa taasisi zetu hizi kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa wahadhiri, ufundishaji, utafiti na kutoa huduma kwa jamii kumeathirika kwa kiwango kikubwa. Na hii inathibitishwa na ukweli kwamba kuna ranking ambazo wenzetu kule duniani huwa wanafanya kutuangalia vyuo vyetu tukoje. Kwa hiyo vyuo vyetu havifanyi vizuri kwenye ranking kwenye ukanda wa kimataifa. Na nitatoa mfano hapa Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika vyuo 100 bora hapa Afrika, chuo cha kwanza bora hapa Afrika ni University of Cape Town, ni cha kwanza Afrika na cha 328 duniani. Chuo kikuu cha Nairobi ambaye ni jirani yetu Ntaruka ni cha 7 Afrika na ni cha 855 duniani. UNISA, University of South Africa, ni kama Open University ya kwetu ya hapa, ni cha 10 Afrika na ni cha 1074 duniani. Sasa jirani yetu Makerere University ni cha 13 Afrika na ni cha 1613 duniani. Chuo chetu kipendwa kikubwa cha University of Dar es Salaam ni cha 37 Afrika na cha 2475 duniani. Chuo chetu cha SUA ni cha 86 Afrika na cha 4244 duniani. Chuo cha afya cha Muhimbili ni cha 95 Afrika na cha 4642 duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi niliofanya, hawa ni Webometric wamefanya hii evaluation, ndio huwa wana evaluate vyuo vyetu. Imeonyesha kwamba katika top 10 vyuo 10 bora Afrika, 7 vimetoka Afrika Kusini.
Na kimoja kimetoka Afrika Mashariki, ni chuo kikuu cha Nairobi. Kwa hiyo tunaringa angalau East Africa tumewakilishwa na chuo kikuu cha Nairobi hapo. Na kwenye vyuo 10, vyuo 100 bora duniani, vyuo 10 vimetoka East Africa, 7 vimetoka Kenya na Uganda, na hivi vitatu vya kwetu UDSM, SUA na MUHAS ni vitatu viko kwenye 100 bora. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niwape angalizo kidogo ili tuelewane hapa tunapokwenda. University of Dar es Salaam ya kwetu ilianzishwa mwaka 61 na ilikuwa ni campus ya chuo kikuu cha London. Mwaka wa 63 University of Dar es Salaam wakarekebisha mambo, tukawa na University of East Africa. Mwaka wa 63 tukawa na vyuo vya Makerere, vya Dar es Salaam na cha Nairobi. Kwa hiyo vilikuwa vinaendeshwa pamoja, na vilipokuwa vinaendeshwa pamoja vilikuwa vinafanya vizuri, kwa sababu mdhibiti alikuwa mmoja na vilikuwa vinafanya vizuri. Lakini mwaka wa 71 University of Dar es Salaam ilianzishwa kama chuo kikuu kinachojitegemea na kikawa kina campus nyingine Morogoro na kadhalika hapa nchini. Tangu wakati huo, tangu tutoke kule, hatujaanza kukua, tunafanya vizuri sana. Na kwenye hii ranking unaona kabisa University of Nairobi ni ya 10, Makerere ni ya 13. Hawako mbali sana, bado wanaendelea kufanya vizuri. Hatuwezi kuwalaumu kwenye ranking ya vyuo vya Afrika. Sisi ni wa 37, mwingine ni wa 80 na ngapi na 95. Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kwamba kuna vitu vimeshuka na kuna haja kubwa sana sasa. Baada ya kusema hilo, ni shauri serikali iwekeze kikamilifu kwenye uendeshaji wa vyuo vyetu vikuu, vipewe pesa ya kutosha ili wahitimu wa vyuo vyetu hivi wanaotoka kule wawe bora, na sio bora tu wahitimu, hapana. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tunatoa taswira ya wasomi wetu kwamba tuna produce wasomi wa uhakika ambao watakapokwenda kwenye labor market mahali pengine popote watakuwa na ushindani wa uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tuna fursa nyingi kama walivyosema wenzangu, fursa za kupokea wanafunzi kutoka nchi ambazo haziongei Kiingereza. Kwa mfano Rwanda, wanaletaga wanafunzi huku Tanzania kusoma. Sasa Rwanda, Burundi, Mozambique, Sudani wanatuleteaga wanafunzi. Sasa tuboreshe ili wale jamaa wanapokuja hapa watoke na kitu, sio waende kwamba wamekuja kusoma hapa Tanzania hawajatoka na kitu. Kwa hiyo mimi napendekeza kabisa tuwe na mkakati wa kuhakikisha kwamba tunaboresha hivi vyuo ili wasomi wetu wawe wa uhakika. Ushauri wangu kwa serikali, ushauri wa kwanza, tuwe na program ya kuwasomesha vijana wetu kuanzia assistant lecturers mpaka postdoc. Tuwe na programu nzuri ya kuwaendeleza vijana wetu. Nishukuru sana wizara kwamba mlitenga ile ya kutosha kusomesha wananchi wafanyakazi 189 na 207 wa PhD au 189 wa masters, ambapo hapo 27 walikuwa ni wa vyuo binafsi. Mmefanya vizuri. Sasa hili fungu liongezewe pesa ili tuboreshe hawa vijana tuwe na PhD za uhakika na wapelekwe nje, wasisomeshwe hapa. Tusifanye inbreeding ya kuzalisha wataalamu ambao degree ya kwanza umesoma SUA, ya pili SUA, ya tatu SUA. Hiyo ni inbreeding ya hali ya juu. Wapelekwe nje wakasome, wapate uzoefu wa kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye zile kampasi mpya ambazo tumefungua, nitatoa mfano wa kampasi ya Musoma ya Mwalimu Nyerere. Tulifungua mapema, hatukupeleka walimu pale. Sasa walichelewa kudahili sana wanafunzi kwa sababu ilikuwa hamna walimu. Ushauri wangu, serikali isifungue kampasi mpya hadi isomeshe vijana wa kutosha na kuwapeleka kule. Ukishakuwa na pool ya kufundisha ndio tupeleke wanafunzi, otherwise tutakuwa tunafungua campus, unamlipa VC, watu wote, watumishi wote, na hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo tuhakikishe kwanza tumefungua, tumesomesha vijana kabla ya, naona umewasha TCU. TCU mpambane muhakiki ubora pale ambapo mnaona programu haitolewi vizuri, basi mfungie zile programu ambazo tunajua hazina walimu wa kutosha. Na mwisho kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, sekunde moja tu, ile publication incentive ambayo mmetoa ni kitu chema sana, mmewapa watafiti 47. Naomba sasa msimpe mtu binafsi zile pesa hizi, ile ikiwezekana Zipelekwe kwenye akaunti ya chuo. Mtu asiende kunywa bia na zile pesa, zipelekwe kwenye akaunti ya chuo. Huyu mtu azitumie hizo hela kufanya utafiti, kununua vifaa vya utafiti, kusomesha vijana wengine, kuhudhuria makongamano ili apate uzoefu wa kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Profesa Patrick Ndakidemi.